Tunashukuru Mungu kwa maisha ya Yusta, kwa kipindi ambacho amempa maisha mpaka alipofikia hapo. Sisi kama jumuiya ya wazazi wilaya na kata yetu ya Makurumla, kwa kweli tumepata pengo kubwa, kwa sababu ni kiongozi wa muda mrefu zaidi ya miaka 20 kwenye uongozi wa chama, na kwa kweli tayari alikuwa ni msaada mkubwa kwa viongozi wengine, lakini mapenzi ya Mungu haina budi kutokea. Letu kubwa kwamba ninawapa pole familia nzima ya kiongozi wetu pamoja na wana CCM kwa ujumla na jumuiya ya wazazi, nawapa pole sana. Ilichobaki tu ni kwamba tumuombe Mungu aweze kutufariji zaidi kwa haya ambayo yametokea. Kwa hiyo tuendelee sote kushikana kwa pamoja katika kumhifadhi mwenzetu huyu katika nyumba yake ya milele.
Asante. Kwa majina naitwa Samina Mashauri, mwenyekiti wa Jumuiya ya Umoja wa Wanawake wa Chama cha Mapinduzi wilaya ya Ubungo. Kwa kweli nimepokea taarifa hizi za msiba wa ndugu yetu kiongozi wetu Bi Yusta Muhovela kwa masikitiko makubwa sana. Kwanza tumepoteza jembe, tumepoteza mwanamke hodari, shupavu, shujaa, mpenda watu, asiye na maringo. Kwa kweli ni pengo kubwa, lakini niwatie moyo, niwatie faraja familia, watoto, ndugu, marafiki, lakini pia na wana CCM wote wa kata ya Makurumla, lakini pia tawi alilokuwa anafanya kazi marehemu, tawi la Sokoine. Kwa kweli tumepoteza jembe, tumepoteza kura moja ya Mheshimiwa Rais kwa sababu alikuwa ni kada mtiifu, alikuwa kiongozi wa chama zaidi ya miaka 20. Lakini kwa pamoja wanawake tunaenda kuungana kutafuta kura nyingi zaidi kuhakikisha Dr. Samia Suluhu Hassan anakwenda kushinda. Kwa kweli nawapa moyo na kuwatia nguvu familia, tuendelee kumwombea marehemu apumzike kwa amani. Bwana ametoa, lakini Bwana pia ametoa, jina lake lihimidiwe.
Nishapoa, pole sote.
Una lipi la kuwaeleza wana Dar es Salaam, wana CCM na Watanzania kwa ujumla kuhusiana na msiba huu?
La kuwaeleza, tumeondokewa na kiongozi wetu, katibu wetu wa wazazi wa tawi la Sokoine, mjumbe wa baraza la kata. Sema kweli msiba wako umetustua sana kwa sisi wana CCM kata ya Makurumla, kwa sababu ni kiongozi shupavu, mzoefu na mwenye kujua wajibu wake katika Chama cha Mapinduzi. Tuliposikia msiba huo kwa kweli tumesikitika, lakini sote sisi tunamtakia mwenzetu huko aendako akakae mahali pema peponi. Kifo chake kimekuwa cha ghafla sana, kwani alifanya kikao cha kamati ya utekelezaji ya wazazi tawini kwake siku hiyo hiyo ya msiba wake. Kikao kiliisha saa 1 na yeye mauti ulimpata kama saa 6 usiku. Sisi kama wana CCM kata ya Makurumla tumesikitisha sana na msiba huo. Tuko pamoja na familia kwa hali na mali, na kwa uzito wa msiba wake, Chama cha Mapinduzi kata ya Makurumla tumeamua kugharamia mazishi ya mpendwa wetu. Tumebeba mzigo huo, tumegharamia mazishi yote ya mpendwa wetu. Mungu amlaze mahali pema peponi. Bwana ametoa na Bwana ametoa, jina lake lihimidiwe.
Tumepata pigo kubwa sana kwa msiba huu. Ni msiba ambao umetugusa, ni msiba tumempokeza kada muhimu wa Chama cha Mapinduzi, mpiganaji muhimu sana, ni mjumbe wa sekretarieti tawi la Sokoine, mama yetu marehemu Yusta Muhovela. Kwa kweli alikuwa ni kiongozi mmoja mahiri sana, shupavu sana, ni mtu ambaye alikuwa mpiganaji usiku na mchana kuhakikisha Chama cha Mapinduzi kinashika dola katika nyanja zote. Kwa kweli tumempoteza mtu mmoja muhimu, tumepata pigo sana katika Chama cha Mapinduzi, hususan kuanzia ngazi ya mtaa wa Mianzini, kata ya Makurumla na wilaya ya Ubungo kiujumla na mkoa wa Dar es Salaam. Tupo katika kipindi kizito sana. Tunaomba wana CCM tuvumilie katika kipindi hichi. Pamoja ni kipindi cha mpito, lakini ni kipindi kigumu, kigumu zaidi ya kigumu, kwa sababu tunaelekea kwenye uchaguzi wa serikali za mtaa. Kwa hiyo tumempoteza mtu ambaye tulikuwa tunamtegemea sana kwa ajili ya mapambano ya kupigania Chama cha Mapinduzi, lakini ndio tayari tushampoteza. Kwa hiyo nikiwa kama msemaji wa chama tawi la Mianzini, na hapa nipo na msemaji mwenzangu ambaye ni mfiwa huyu tawi la Sokoine, yeye ndo ameondokewa na katibu wake Umoja wa Wazazi, ndugu yangu KCU Daniel Chitanda, yupo katika majonzi mazito sana, lakini tunamshukuru Mwenyezi Mungu, tumeendelea kupambana katika jopo hili kuhakikisha tunamsindikiza mama yetu, na hatimaye hapa leo tunahitimisha kwa kumpeleka kwenda kumhifadhi katika makazi yake ya milele, makaburi ya Mianzini. Karibu katibu mwenezi wa tawi la Sokoine.
Asante, asante katibu mwenzangu mwenezi. Asante, asante katibu mwenzangu mwenezi wa tawi la Mianzini. Ni kweli msiba tumepata msiba mzito sana. Hakuwa katibu tu, bali alikuwa kama mzazi ambaye tulikuwa naye kwenye vikao. Alikuwa na mawazo na fikra za mbali sana, na tulitegemea sana kuwepo naye katika mapambano ambayo yanaendelea ya chama, hasa katika kipindi hiki cha uchaguzi, ambapo tawi kama tawi tumepoteza mtu muhimu sana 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 kutokana na uzoefu wake na umakini wake, ambaye alikuwa katibu wa wazazi karibia miaka 15 alidumu katika jumuiya hiyo. Hakika uzoefu wake, ucheshi wake, utani wake, tukiwa ndani ya kikao tutamisi kwa vitu vingi sana. Alikuwa mzazi, alikuwa katibu. Majonzi tunayo mengi mengi mengi. Tawi kama tawi tupo pamoja mpaka leo hii tumefikia hapa. Tumeshirikiana kwa ukubwa mno kwenda kumhifadhi katibu wetu wa wazazi wa tawi. Hakika tumeondokewa na mtu, tumepata sana pigo. Ni mtu muhimu alikuwa sana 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 sana.